Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM. Mimi hapa ni VMM. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na nikawa na tafakari tu kuhusu andiko, na kumbuka juma lililopita kuna vile ambavyo tukiongea katika mada ambayo tulikuwa nayo wakati uliopita, nilikuahidi kwamba taingia katika msururu mwingine ambapo nikawa nahisi tu tuongee kuhusu kanuni za kibibilia, Bible principles ambazo ni vema tuweze kuzifuata. Ni principles ambazo zimewekwa pale na Mungu ili basi tuweze kutii. Kutii ni bora kuliko na kutoa dhabihu. Kwa hiyo popote pale ulipo kuna zile kanuni ambazo zimewekwa, na wakati mwingine unaweza ukaenda pasipo kufuata hizo kanuni, uende uombe, na hata ukiomba nakwambia haitatimia kwa sababu kunazo kanuni ambazo tayari zimewekwa. Ni vyema basi uweze, unless tu Mungu akuhurumie kwa njia zake, lakini Mungu huyo ndio Mungu amesema kwamba analitii neno lake na analifuatilia kuona likitimia. Kwa hiyo basi ni huyo huyo Mungu ambaye basi anatimiza, unless tu akusaidie upate kujua kanuni ipi ambayo wastahili kufuata, ndio angalau uweze kuachieve kile ambacho atamani kuachieve. Naam, nigusie tu kanuni moja kwa leo kwa ajili ya muda wetu. Tuongea kuhusu kanuni ambayo inatoka katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 6. Tuanzie tu mstari wa kwanza, wa pili na tatu. Naam, Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. Unapofungua pale nikukumbushe kwamba huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo, na ni wakati basi nikujuze, tuanza tu msururu wa mafunzo mengine, na iwapo basi unajiunga nasi na kwa njia moja au nyingine hujawahi jiunga nasi tena ama hujawahi subscribe, naomba hivi uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na itakuwa vyema. Alafu click notification bell, kuna alama kengele hapo chini, click pale na Mungu akutende wema. Basi ni wakati tupate kuenenda pale kwa pamoja. Ni wapo na swali au jambo lolote ungependa kuwasiliana na mimi, nambari yangu unaweza ukatumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ambayo unaweza ukatumia pale ni 0722 24 39 49. Naam, katika kitabu hiki sura 6 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, kitabu cha Waefeso, enyi watoto watiini wazazi wenu Kikristo, maana hili ni jambo jema. Waheshimuni baba na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza ambayo imeongezewa ahadi, yaani mstari wa 3, upate fanaka na kuishi miaka nyingi duniani. Kwa hiyo basi niruhusu nigusie tu upande mmoja kwamba iwapo ungependa kuishi miaka nyingi duniani, wakati mwingi mtu anasema Mungu, Mungu nipe, naomba niishi maisha marefu, Mungu naomba no premature death in my life na kadhalika. Lakini wewe unapoomba hivyo, kwa upande mwingine unakosa kuheshimu wazazi wako. Maisha marefu utaionea tu kwa runinga, haitakuwa ni sehemu yako. Kwa hivyo wahitaji number 1 kuheshimu wazazi wako. Wahitaji kuwaheshimu. Unapoheshimu, Biblia inasema kwamba ni kanuni hizo zimewekwa kwamba usipoheshimu wazazi, unajua kile ambacho watu tunasahau ni kwamba wazazi wale wako na miaka, wako na umri, wamesonga pale. Huenda basi wana miaka mingi kuliko, of course, wana miaka nyingi kuliko. Kwa mfano, kama uko miaka 30, uko miaka 20, rudi pale kwa prime age pale miaka 20, uko 20 years. Babako mzazi ako miaka 50, ako miaka 70. You never know. Sasa hivi unaweza mdharau, unaona uko 20 years na ako 70 years. Unaweza ukamdharau huyu babako mzazi, unaweza ukamdharau huyu mama. Hujui pia nawe watamani kufika miaka kama yake, na hata hujui kama utafika miaka kama yake. Mzee huyu ako miaka 60, wewe uko miaka 20. Unaanza kusema najua hawa wazee wamechapa, miaka yao imeisha. Let me tell you, kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Na kulingana na kanuni hizi ni kwamba ili uishi maisha marefu, siri ya kuishi maisha marefu ni wewe kuheshimu wazazi. Full stop. Kwa hivyo si kitu kingine, heshimu wazazi wako. Biblia inasema kwamba mstari wa pili katika sura hiyo ya 6 kwamba waheshimu baba na mama yako. Baba na mama yako. Usipoheshimu basi, mtu mmoja akasema amelaaniwa yeyote asiyeheshimu baba na mama. Basi ni laana unabeba. Laana ya kwanza ambayo unabeba kwa kutoheshimu wazazi wako ni laana ya maisha mafupi. Unakosa kuishi maisha marefu kwa sababu umekosa kuheshimu wazazi wako. Mungu atusaidie tujifunze na tuwe watu wa kuheshimu wazazi wetu, maana tusipoheshimu tunavuna laana ambayo ni mbovu zaidi. Unajua, ninaposoma Biblia hii haijasema kwamba waheshimu baba na mama yako kwa sababu wamekulea vizuri.
Waheshimu baba na mama yako baada ya hao kutekeleza wajibu wao vizuri, baada ya hao kusomesha masomo kaisha, baada ya hao Biblia haijasema hivyo. Imesema tu waheshimu baba na mama. So long as ni baba na mama yako, hata kama babako alikukana wakati mamako alikuwa mjamzito akasema huyu si mtoto wangu, na baadaye amekuja kukubali, Biblia inasema tumheshimu hata kama aliwatupa, amekutupa wewe na mama yako, mnaishi maisha ya kung'ang'ana huko na yako na mali kule. Haijasema mheshimu kwa sababu usimheshimu kwa sababu ati amekuacha. So long as ni baba yako, so long as una prove kwamba huyu ndio babangu mzazi, mheshimu tu. Yale walifanyana na mama yako achana nao, hayo ni yao wawili, mahusiano zao watu wawili, achana nao. Wewe ni mtu mwingine, you are the third person, usiingilie ya wawili, achana nao, maana hao wawili tu ndio wanakuwa mwili mmoja. Lakini wewe kama mtoto wao waheshimu wote wawili. You know, I remember of kijana mmoja ambaye alipatana na binti fulani, na huyu binti alikuwa amelelewa na single mother, na si kwamba babake hakuwa, babake alikuwa, lakini kwa sababu aliwatupa, msichana huyu amesikia mama kutoka Juma ambaye ameambiwa kutoka kwa mama yake ama shosho yake. Kwa hivyo akawa amechukia baba yake, akasema hapana. Alipopatana na huyu kijana, kijana akamwambia no, babako yu hai ndio, lakini alitutupa, akaongea vibaya kumuhusu. Akamwambia hapana, ningependa kuona huyo babako kabla tuoane, na ningependa kuona babako, maana huyo ni baba yetu. Alipoenda pale, huyu kijana alifanya msichana akareconcile na baba yake. Na you know, kuna baraka ambazo ni baba tu anaweza kukutamkia. Kwa hivyo ukifika mahali unamdharau eti kwa sababu hakulea, alikukana, kile utaenda kuvuna. Usije ukasema hukujua. Kwa hivyo kile ambacho nahisi kujuza asubuhi ya leo ni kwamba popote pale ulipo, wacha tuheshimu wazazi wetu regardless of how they took care of us, iwe walitulea vizuri ama vibaya. Na mzazi, sijakupa ruhusa yako wewe kumlea mtoto wako vibaya. Pia Biblia inasema kwamba wazazi wasichokoze nini watoto wao. Kwa hivyo usimchokore mtoto wako ili afanye kitu apate laana. Lakini zaidi kile ambacho nasema, kanuni za Biblia pale ni kwamba tuheshimu baba na mama, tuheshimu wazazi wetu ili tuweze kuona hayo maisha marefu. Maana Biblia inasema pale kwamba hii ni mojawapo tu. Naam, wacha nisome pale tena kwa yule ambaye hajashika vizuri. Waheshimu baba na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza. Amri ya kwanza ambayo imeongezewa ahadi. Yaani mstari wa 3, upate fanaka na kuishi miaka nyingi duniani. Kwa hiyo basi, ili basi ukapate kuishi maisha marefu, ili ukapate kusonga mbele, basi lazima uheshimu baba yako, lazima uheshimu mama yako. Hata kama mama yako alifika mahali akakutupa, akakuacha wewe na baba yako, akaacha uteseke. Biblia inasema kama mama amekulea vizuri, bali inasema kwamba tuheshimu. Ni mamako mzazi, ni babako mzazi, mheshimu tu. Kama una uwezo wa kumsupport, msupport tu. Kama una uwezo wa kumheshimu, whatever way unaelewa ni kuheshimu babako na mamako, basi waheshimu hivyo. Usiache wateseke, bali waheshimu. Usiongee vibaya kwa usu. Usifike mahali ukaanza kusema oh, huyu, unaongea vibaya kwa babako, unamtusi, unamwongelesha vibaya. Hey, maisha mafupi. The more unakosa kuheshimu mzazi wako, the more unafupisha miaka yako ya kuishi duniani. Si Mandala amesema, ni maandiko, ni kanuni za kibibilia. Kwa hivyo Mungu atusaidie tufuate hizi. Ni kanuni ya kwanza tu, ni katika utangulizi, tutakuwa naendeleza zaidi hapo kesho pana majaliwa. Lakini jua kwamba jambo la kwanza ambalo lafaa utilie maanani ni kwamba mheshimu babako, awe hajasoma ama amesoma. Uwe wewe ni msomi kumliko, uwe una fedha kumliko, unajua kumachi nguo kumliko, yeye ni baba yako. Hata kama anatembelea vinyasa na matambara, hata kama ni mlevi, hata kama hajaokoka, hata kama yeye ana wake 12, Babako ni babako, mheshimu tu. Mambo ya wake zake wachana nayo, weka pale, ni mzazi wako, mheshimu. Mungu atusaidie tuwe watu wa kuheshimu wazazi wetu, ili tuone maisha marefu, ili tuishi miaka nyingi duniani. Tuheshimu wazazi wetu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Tuendeleze zaidi hapo kesho tukiangazia kanuni za kimaandiko ambazo basi tunastahili kuzifuata kikamilifu. God bless you. Nawatakia wakati mwema. Niwapo ungependa kusemezana nami pale una swali au maoni au ungependa kusupport huduma hii, nambari ambayo unaweza kutumia ni nambari hii 0722 24 39 49. Nambari ambayo unaweza kutumia iko na WhatsApp, iko na SMS, unaweza piga simu, iko na M-Pesa na kadhalika. Unaweza tumia nambari hii ambapo ni 0722 24 39 49 ndio nambari ya simu, alafu 0722 24 39 49. Mungu akutende wema, na zaidi ya yote ningependa kusihi kwamba pote pale ulipo, wacha tuzidi kuheshimu Wazazi wetu. Niwapo na lote, pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Alafu click notification bell. Kwa hivyo click tu neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alama ya kengele iko hapo kando, alafu copy the link and share, weke comment yako hapa chini. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na upenda zaidi. Na katika yote, kanuni ya kwanza ambayo iko pale ni kwamba tuheshimu baba na mama ili tuweze kuona maisha marefu. Siri ya maisha marefu kwetu ni ipi? Kuheshimu wazazi wetu. La sivyo maisha yatazidi kufupika zaidi iwapo tutawakosea heshima, na laana hiyo ya maisha mafupi itakuwa inatufuata. Mungu atukomboe. Yeyote ambaye ulikuwa umelaaniwa kwa sababu umekosa kuheshimu wazazi, ni wakati na tubu kwa niaba yako. Mungu akusamehe na akurejeshe kwa njia zake, na laana hiyo maisha mafupi na ikataa kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia leo anza kuheshimu wazazi wako, omba msamaha kwao, na Mungu akurejeshe maisha yako marefu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo, kwa yeyote ambaye ulikuwa umekosea heshima wazazi wako, kama ungali hai, rudi pale, waambie dadi, mami, nimenunua hiki kitu, nimenunua hili gari, nimenunua hii sofa set, hii suti nimekununulia dadi, hii rinda nimekununulia mama, naomba msamaha kwa kukosea heshima kote nimekosea, naomba unisamehe na sitarudia tena, na usirudie tena, na Mungu akupe another chance kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. God bless you. Mimi hapa ni VMM, nakumbusha subscribe. Bye bye.